Oh, kwa neema tunaishi kwa neema ya Bwana Yesu. Oh, kwa neema tunaishi kwa neema ya Bwana Yesu. Oh, kwa neema tunaishi kwa neema ya Bwana. Oh, kuamka tuamka kwa neema ya Bwana. Na kuishi neno tunaishi.
Muda wetu kweli umeenda, lakini hii ndio nafasi nzuri ya kusikia neno la Mungu. Sasa nawatakia kila mmoja wenu bon appetit, vile wanasema Wafaransa, sijui kwa Kiingereza nitasema enjoy your meal. Basi mlo mwema, nawatakia nyote baraka za Bwana Yesu Kristo kupitia neno lake. Hivi tunamkaribisha mtumishi wake ndugu Salomon ndiye atatuhubiri siku ya leo. Karibu sana mtumishi.
Haleluya. Tuna wasalimu asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye ameongoza hatua zetu hadi nyumbani mwake. Jina la Bwana lipewe sifa sana, na Mungu awabariki nyote ambao mmefika, na impendeze kumpa kila mmoja sawasawa na haja ya moyo wake. Tunaamini ya kwamba asubuhi ya leo tena Mungu atatubariki kando kando ya neno lake. Tunafurahi kuwaona wale ambao wamefika. Mungu awabariki sana. Wale ambao wamekusanyika nasi kwa mara yao ya kwanza, tunawaomba waonyeshe tu mkono hivi ili tupate kuwasalimu. Wale ambao wamefika kwa mara ya kwanza, Mungu awabariki kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwa shangwe ele tunawapokea katikati yetu katika nyumba ya Mungu. Hapa kila mmoja, kila anayempenda Yesu Kristo hapa ni kwao.
Amen.
Kwa maana sisi si dhehebu, hapana, lakini sisi ni watu ambao Mungu ameita kutoka huku na huku ili tujitayarishe kwa ajili ya kurudi kwake. Kama tuko hapa, tuko wageni na wasafiri. Msikia nyimbo ambayo kwaya ilituimbia ya kwamba wakati tutakwenda huko kwetu hatutakumbuka dunia milele. Kuna wandugu zetu ambao hawako pamoja nasi, kama mnaweza kuangalia yule ndugu ambaye tulimbatiza Jumapili iliyopita, ndugu Elijah, aliniita leo asubuhi kusema kama atakwenda kwanza Tao, na ikiwezekana kama anapata muda atachelewa, lakini atafika kama Mungu anaruhusu. Ni ndugu kabisa ambaye alinishuhudia ya kwamba tangu hiyo siku niko nasikia Mungu amefanya mambo makubwa, mambo makubwa ndani mwangu, inabidi kabisa nasema ndio hivyo Mungu anafanya.
Amen.
Wakati Mungu anamuokoa mtu ana ushuhuda. Neno la Mungu linasema, acha tusome hiyo. Wakati Mungu anamuokoa mtu, unajuta wakati ambao ulipitisha mbali na Yesu. Katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli mlango wa 36, mlango wa 36, Ezekieli 36, chukue mstari wa 24, 24. Je vous retirerai d'entre les nations.
Maana nitawatwaa na kuwaondoa kati ya mataifa.
Donc Ézéchiel 36 verset 24.
Ezekieli 36 mstari wa 24.
Je vous retirerai d'entre les nations.
Nitawatwaa na kuwaondoa kati ya mataifa.
Hapa ilikuwa taifa la Israeli ambalo Mungu alisema atawaondoa toka mataifa mengine, lakini sisi Mungu ametuondoa toka dhambi.
Amen.
Je vous rassemblerai de tous les pays
Nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote,
et je vous ramènerai dans votre pays.
na nitawarudisha katika nchi yenu wenyewe.
Nchi yetu ni neno la Mungu.
Amen.
Mungu anatuahidia ya kuwa atatutosha katika dhambi, atatutosha katika mchafuko na kuturudisha, kutukusanya katika nchi yetu, manake neno la Mungu.
Amen.
Wakati ataturudisha katika neno la Mungu, anasema je répandrai sur vous une eau pure.
Nami nitawanyunyizia maji safi.
Katika Biblia maji yanamaanisha neno la Mungu.
Amen.
Wakati tunakuja hapa, tunakuja ili Mungu atunyunyuzie maji safi. Je répandrai sur vous une eau pure
Nitawanyunyuzia maji safi
et vous serez purifiés.
na mtakuwa safi.
Je vous purifierai de toutes vos souillures
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote
et de toutes vos idoles.
na sanamu zenu zote.
Je vous donnerai un cœur nouveau
Nitawapa moyo mpya,
et je mettrai en vous un esprit nouveau.
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
J'ôterai de votre corps le cœur de pierre
Nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
et je vous donnerai un cœur de chair.
na nitawapa moyo wa nyama.
Atatoa moyo wa jiwe, huyo moyo ambao unashindana na neno la Mungu, ule moyo ambao hauwezi ukatii neno la Mungu. Mungu anasema atauondoa na atatupa sisi moyo wa nyama, moyo ambao unakubali kila neno lake. Je mettrai mon esprit en vous
Nitatia roho yangu ndani yenu,
et je ferai en sorte que vous suiviez mes ordonnances
nami nitafanya kwamba muyafuate sheria zangu,
et que vous observiez et pratiquiez mes lois.
na mtazishika hukumu zangu na sheria zangu.
Wakati Mungu atakuwa amefanya yale yote ndani mwetu, mstari wa 31, 31, alors vous vous souviendrez de votre conduite qui était mauvaise
31. Ndipo mtazikumbuka njia zenu zilizokuwa mbaya
et de vos actions qui n'étaient pas bonnes.
na matendo yenu ambayo hayakuwa mema,
Vous vous prendrez vous-même en dégoût
kisha mtazichukia.
à cause de vos iniquités
Mtazichukia nafsi zenu kwa sababu ya maovu yenu
et de vos abominations.
na machukizo yenu.
Biblia inasema wakati nitakuwa nimewaokoa, nanyi mnakumbuka mwenendo wenu mbaya, mnakumbuka yale maisha ambayo mlipitisha pasipo Yesu, maisha ambayo mliishi mbali na Yesu, mtajichukia wenyewe, mnasema ha, ndo hivyo tulikuwa kweli, tumepoteza muda mbali na Yesu. Yule ndugu kabisa leo asubuhi aliniita na furaha kubwa, nasema Pastor, nitakuja tu, nitakuja, nenda kwanza tao, nitakuja, lakini niko nasikia Mungu ako anafanya mambo makubwa moyoni mwangu. Nasema Mungu apewe sifa kwa yale mambo makubwa ambayo yuko anatenda.
Amen.
Hasa wapendwa, leo kabla hatujaingia katika mada yetu ya leo, kuna kitu ambacho nataka niwakumbushe, kwani kama vile watoto wa Mungu mnajua. Tusome kwanza katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana mlango wa 13, Jean chapitre 13,
Yohane 13
verset 34 et 35.
34 na 35.
Je vous donne un commandement nouveau.
Amri mpya ninawapa,
Aimez-vous les uns les autres,
mpendane ninyi kwa ninyi,
comme je vous ai aimé.
kama vile nilivyowapenda ninyi,
Vous aussi aimez-vous les uns les autres.
nanyi mpendane vivyo hivyo.
À ceci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples,
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu,
si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Amen.
mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Amina.
Amen.
Yesu anasema ninawapa amri mpya, mupendane ninyi kwa ninyi, kama vile mimi nilivyowapenda nanyi mpendane. Na ni pale ndo mataifa, watu wa ulimwengu watajua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu, si kama mnatembea na Biblia mkononi, hata kama ni vizuri, si wakati mnavaa manguo marefu, hata kama ni vizuri. Lakini anasema watu wa ulimwengu watajua kama ninyi ni wanafunzi wangu wakati mnapendana ninyi kwa ninyi. Sasa hatuwezi kupendana kama hatufahamiani kwanza. Mimi najua humu kuna watu ambao hawajui hata majina ya wengine. Naona jinsi watu wanaanza niangalia hivi. Sasa nitapenda leo kisha ibada kusiwe mtu ambaye atakwenda haraka. Kisha ibada tunatoka sote, hata kwaya. Kisha ibada sote tunatoka, tunasalimiana huko.
Wakati unamuona mtu ambaye hujui hata jina lake, unamuuliza jina lako nani? Kwa sababu sote tuko watoto wa baba mmoja. Sote tuko watoto wa baba mmoja. Nataka kabisa kisha ibada hapo tu, kama tutaifanya leo tu afadhali, lakini kwanza tuhakikishe ya kwamba kila mmoja amejua hata jina la mwingine, kwa sababu wakati utaomba utaniombea namna gani wakati wewe hujui jina langu? Utaniombea namna gani? Na japo hiyo hujui hata jina langu, utaniombea namna gani? Lakini kama unajua jina langu, hapo ndo utasema, Mungu, kumbuka ndugu fulani, kumbuka dada fulani, umsaidie katika shida lake. Nafikiri ni jambo nzuri
Sana.
Tutafanya hivyo kisha ibada, kusiwe mtu ambaye atakwenda haraka. Kisha ibada sisi sote hapo hapo nje, hata kama fasi ni ndogo hapo, lakini tutashuka hata chini, lakini kusiwe mtu ambaye ataenda. Yule ambaye atatoka wa kwanza anasimama hapo, mwingine anakuja na msalimu. Wakati unamuona mtu ambaye hujui jina lake, unamuuliza jina lako nani? Kwa sababu tuko watoto wa baba moja.
Amen.
Tuko watoto wa baba moja. Kama tumezaliwa na baba mmoja, haiwezekani usimjue mtoto wa baba yako. Mtoto wa baba yako unapaswa kumjua. Ndio hivyo mtafanya kisha ibada, na mimi naamini ya kwamba Mungu atatubariki. Kisha mambo mengine tutayafanya baadaye, kwa sababu wakati tunakuwa katika kanisa tumekuwa familia moja, shida za mwingine ni shida zangu.
Amen.
Tunapaswa kuchukulia, Biblia inatuambia mchukuliane mizigo wa moja kwa wengine. Lakini kabla hatujaweza kumsaidia mtu, utamsaidia namna gani? Umjui, hujui jina lake, sio vizuri kabisa. Kisha ibada tutafanya hivyo. Na pia ndugu Ruben kisha mahubiri atatuongoza kwa maombi. Kuna kama vile nilianza kusema, kuna wandugu ambao hawako. Nimeona ndugu Daniel anafika. Sasa kuna wengine kama vile ndugu Jordan, ndugu Enoch, nafikiri wako wanatayarisha mashindano. Nafikiri wanafunzi wa kwaya, sijui kama ni wote, sijui, lakini wanafunzi wote wako wanatayarisha mashindano, exams. Sasa tutawakumbuka ndugu Ruben kabla hatujatoka, atatuongoza kwa maombi ili tuombee ndugu zetu, Mungu awape ushindi, Mungu awape akili. Kesho kesho yake tusikie wamegraduate, tutalishukuru jina la Bwana. Basi tusimame tusome neno la Mungu kwa ajili ya mada yetu ya leo. Neno la Mungu tunalisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 19, Luc chapitre 19,
Luka mlango wa 19
verset 41 à 44.
kuanzia mstari wa 41 mpaka 44.
Nous lisons dans le nom de Jésus-Christ.
Tunasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Comme il approchait de la ville, Jésus, en la voyant, pleura sur elle et dit: Si toi aussi, au moins en ce jour qui t'est donné, tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix, mais maintenant elles sont cachées à tes yeux. Il viendra sur toi des jours où tes ennemis t'environneront de tranchées, t'enfermeront et te serreront de toutes parts. Ils te détruiront, toi et tes enfants au milieu de toi, et ils ne laisseront pas en toi pierre sur pierre, parce que tu n'as pas connu le temps où tu as été visité. Amen.
Luka 19 mstari wa 41 mpaka 44. Alipofika karibu, aliona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wao wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua siku ya kutembelewa kwako.
Amina. Mungu abariki kusoma neno lake. Mnaweza keti. Wapendwa, ni hapa ndo tuko tunatoa mada ambayo tumeita kutambua siku na ujumbe wake. Kama vile tulivyosema, kwa sababu mnaona kuna wale ambao wamefika mara ya kwanza, nitapana kifupi tu kidogo upesi ili tuendelee. Kama vile tulivyosema, Mungu wetu Biblia inamuita ya kwamba Ni muamuzi mwenye haki, na yeye kama vile muamuzi mwenye haki hawezi akawahukumu watu kama hakuanza kwanza kuwaarifu. Kabla Mungu alete hukumu, anaanza kwanza kuwatumia watu ujumbe wa kuwaarifu, kama vile alivyofanya siku za Nuhu, wakati dhambi iliongezeka duniani. Mungu akakusudia kuangamiza dunia kwa maji, lakini kabla hajaangamiza dunia, Mungu alimtuma Nuhu na ujumbe ili wale ambao watasikia na kutii ujumbe wa Nuhu wapate kuepuka, wapate kunusurika kwa ghadhabu ambayo itaanguka kwa dunia. Wakati dhambi za Sodoma na Gomora zilikuwa nyingi, Mungu akakusudia kuangamiza hiyo miji ya Sodoma na Gomora kwa moto. Kabla Mungu hajaangamiza, Mungu akawatuma malaika wawili ili waende huko Sodoma, wamwambie Lutu na familia yake watoke kwa Sodoma kabla Mungu hajavilunguza. Na leo hizo hizo dhambi ambazo zilifanyika wakati wa Nuhu, hizo hizo dhambi ambazo zilifanyika wakati wa Sodoma na Gomora, kwa maana Bwana wetu Yesu Kristo wakati alikuwa akipana alama, dalili za kuja kwake, anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakuwa wakati wa kuja kwa mwana wa watu. Kama ilivyokuwa wakati wa Lutu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwa mwana wa watu. Wakati wa Lutu nini ndo ilikuwa? Wanaume walikuwa wanaoa wanaume wenzao, na leo ndo mambo ambayo yako yanafanyika leo. Leo tena tumeenda hata zaidi, sio wanaume tu ndo wanawakia tamaa wanaume wenzao, lakini hata na wanawake katikati yao, hata na watu na nyama wanaanza kufanya harusi, wanaleta harusi hata kwa serikali, na wengine wanazifikisha hata makanisani. Hapa nyuma nyuma tulipata habari ya kuwa kanisa la Kiprotestanti la Ufaransa walibariki mapasta wawili ambao wanaoana mwanaume na mwanaume. Mtu anajiita pasta, anajiita ni mtumishi wa Mungu, kisha anawakia tamaa mwanaume mwenzake na anakuja hata katika kanisa ili watu wabariki ndoa kama hiyo. Wapendwa, watu wamemchukiza Mungu kama ilivyokuwa wakati wa Lutu. Wakati wa Nuhu nini ndio ilikuwa? Biblia inasema wanawake wakazaliwa wengi, wanawake wakawa warembo. Si urembo ambao Mungu aliwapa, lakini wanawake wakajitengenezea urembo mwingine ambao Mungu hakuwapa. Ndio mambo ambayo tuko tunaishi leo. Kama mwaka 2010 ulimjua binti alikuwa mweusi, leo unamuona unashangaa, unajiuliza amekuwa mzungu ama namna gani? Ndio mambo ambayo tuko tunaishi leo. Watu hawakubali kile ambacho Mungu aliwafanya. Na neno la Mungu linatuuliza katika kitabu cha Waroma, kitabu cha Waroma mlango wa 9, Waroma mlango wa 9 na mstari wake wa 20. Romains chapitre 9 verset 20.
Waroma sura 9 mstari wa 20.
Oh homme, toi plutôt.
Waroma 9:20.
20.
20 nasema hivi: Ee mwanadamu, wewe u nani?
Qui es-tu pour contester avec Dieu?
Wewe u nani ili upambane na Mungu?
Le vase d'argile dira-t-il à celui qui l'a formé, pourquoi m'as-tu fait ainsi?
Je, kitu kilichoumbwa kwa udongo kitamwambia yule aliyekifanya, kwa nini umeniumba hivi?
Le potier n'est-il pas maître de l'argile
Je, mfinyanzi hana amri juu ya udongo?
pour faire avec la même masse un vase d'honneur et un vase d'usage vil?
Kwa kutengeneza kwa fungu moja la udongo chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kingine cha heshima, hakina heshima.
Mfunyanzi ndo anatawala udongo, ni yeye ndo anafanya, anasema hii Itapelekwa kwa meza, hii itakwenda sijui toilet. Ni mfinyanzi ndo ako anafanya udongo, anasema hii naifanya hivi, hii naifanya hivi. Wakati Mungu alikuumba, Biblia inatuambia wakati Mungu aliumba mwanadamu aliona ya kuwa mambo yote yalikuwa vizuri sana. Katika kitabu cha Mwanzo, kisha Mungu kuumba mambo yote, Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 31, Genèse chapitre 1er,
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31.
le verset 31, Dieu vit tout ce qu'il avait fait
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
et voici cela était très bon.
na tazama ni chema sana.
Wakati Mungu anakuona namna alivyokuumba, anaona kama uko mwema sana, uko mzuri sana. Kwa nini kushindana na Mungu? Watu wa wakati wa Nuhu walianza kushindana na Mungu, na Biblia inasema ya kuwa wakati wanaume waliona urembo wa wanawake wakaanza kuwatamani. Biblia haiseme kama wakawaoa, lakini wakajitwalia wanawake. Na leo ndo mambo ambayo yako yanafanyika leo. Watu wanaanza kujitwalia wanawake. Mtu anaweza hata akaishi na mwanamke, wanaishi kama bibi na bwana, na baba yake hakujui, hujui hata kwao. Na japo hiyo neno la Mungu linasema ya kuwa ni baba wa msichana ndo anamuoesha. Dhambi ambazo zilikuwa wakati wa Nuhu ndo dhambi ambazo ziko zinafanyika tena leo, na watu wameenda hata zaidi ya ile ambayo ilikuwa inafanyika wakati wa Nuhu. Ndo kwa maana wapendwa, muelewe ya kwamba kama Mungu hakuvumilia dunia ya wakati wa Nuhu, kama Mungu hakuvumilia Sodoma na Gomora, ulimwengu wa sasa nao Mungu hatauvumilia. Hasira ya Mungu imewekwa juu ya hii dunia, lakini kabla Mungu hajamwaga hasira yake kwa dunia, ametuma ujumbe wa kutuarifu. Ametuma ujumbe wa kututoa katika uchafu wote. Ametuma ujumbe wa kututoa katika dhambi, wa kututoa katika dunia, wa kututoa katika matafsiri na mchafuko wa madhehebu. Turudie neno la Mungu, turudie kwa Pentekoste, turudie kwa imani ya Biblia, ili wakati Yesu atakuja kuchukua kanisa lake atukute tuko tayari tumekwenda naye. Hasa mahali ambako tulisoma Mungu alitembelea Israeli kwa wakati wao, lakini kama vile neno la Mungu linasema alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumkubali. Yesu alikuja kwa Yerusalema, alitimiza neno la Mungu, alifanya kile ambacho neno la Mungu lilisema kumuhusu yeye. Ni yeye hata ndo alikuwa anasema, kama basi hamnikubali, matendo yangu yanashuhudia kama mimi ni nani. Kwa maana neno la Mungu lilikuwa linasema ni kitu gani ambacho Yesu atafanya wakati Masia atakuja, ni kitu gani ambayo atafanya. Mnamuona huyo mwanamke Msamaria, huyo kahaba pale kwa kisima, wakati alimuona Yesu, Yesu akamwambia, ungelijua mimi ni nani, wewe ndio ungeniomba maji ya uzima. Yule mwanamke akamwambia, nipe yale maji. Yesu akamwambia, wende ukamuite bwana yako. Yule mwanamke akasema, mimi sina mume. Yesu akamwambia, umesema kweli, ulikuwa na watano na huu wa sita ambaye umekuja kuchotea maji naye si wako. Mwanamke akasema, tuliambiwa ya kwamba wakati Masia atakuja atafunua siri za mioyo. Je, wewe ni nabii? Yesu akamwambia, ndiyo ni mimi. Na yule mwanamke akafanya uzoefu wa wokovu wake hiyo siku, kwa sababu alitambua utimilifu wa neno la Mungu kwa wakati wake. Lakini watu wa hiyo wakati hawakutambua siku ya kutembelewa kwao. Bwana wetu Yesu Kristo akijua kile ambacho kinawangoja wale ambao wanakataa ujumbe wake, kwa sababu wakati Mungu anatuma ujumbe, watu wanakataa ujumbe wa Mungu, kile ambacho kinawangoja ni hukumu. Kile ambacho kinangoja wote.
Akasema, laiti na wewe kwa siku hii ambayo umepewa. Wapendwa, tumepewa siku ya wokovu. Wokovu haitatusubiri milele. Wokovu haitatusubiri sijue hadi wakati gani. Wokovu utakuwa na mwisho wake. Neema ambayo tuko tunaihubiri leo itakuwa na mwisho wake. Milango ya neema itafungwa siku moja. Kama vile milango ya safina wakati wa Nuhu ilifungwa, ndivyo mlango wa neema kwa huu wakati nao utafungwa. Lakini kabla milango haijafungwa, ndugu, ingia katika safina.
Amen.
Na safina ni Yesu Kristo. Ingia katika safina, amini Bwana Yesu Kristo, umpe maisha yako, umwamini kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kubatizwa kwa jina lake katika maji mengi, kwa jina la Yesu Kristo, kama vile neno la Mungu linasema. Leo asubuhi ndugu ambaye alinileta kwa bodaboda, kwa sababu mnajua huku kwa kuhubiri barabarani inabidi sijui uwe na vikaratasi sijui. Sasa mimi sina hivyo vyote. Sasa wakati tu ninapanda kwa bodaboda ninafaidika sasa kuzungumza na yule ambaye ananibeba. Wakati ananibeba namuuliza, hasa baba, unamjua Yesu? Akasema, namjua Yesu kabisa, mimi ni mtu wa kanisa. Naambia okay, hapo ni vizuri. Je, unamjua kama vile Mungu pekee wa kweli na uzima wa milele? Ndio kabisa, ninajua kama hakuna mwingine. Namwambia aha, hapo kabisa ni vizuri, wewe sio mbali na Yesu Kristo. Sasa umeshabatizwa? Oh, nimeshabatizwa. Umebatizwa namna gani? Kwa maji mengi. Nikamwambia okay, wakataja jina gani? Kwa Baba, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nikamwambia tafuta kwa Biblia. Nani amebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Unipe hata mmoja. Akasema hakuna. Sasa unabatizwa vile kama vile nani katika Biblia? Nieleze. Nikamuonesha neno la Mungu linasema mwabatize kwa jina, hapana kwa majina, lakini kwa jina moja, jina la Yesu Kristo. Akasema okay. Nikamuonesha wa mitume wakati walikuwa wanawakuta watu, hata kama walikuwa wamebatizwa mbele, lakini kama hawakubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, wa mitume walikuwa wanawabatiza tena, kwa sababu ni jina la Yesu Kristo ndo jina la wokovu.
Amen.
Akasema unafundisha vizuri, lakini mimi ni msabato mimi. Mimi naamini sabato. Nikamwambia hiyo sio shida. Hata kama unaamini sabato, acha nikwambie, Mungu alisema sabato ni itakuwa alama katikati yangu mimi na wana wa Israeli milele, sio yetu sisi watu wa mataifa. Kwa sababu Israeli walikuwa watumwa wa mwili katika Misri, walitumika kwa mwili. Hapo ndo Mungu akawapa pumziko la mwili siku ya Jumaa, mnaita Jumamosi. Siku ya Jumamosi wanapumzika kwa sababu walikuwa watumwa wa mwili. Lakini neno la Mungu linasema yale mambo yote, Sabato, zile sikukuu zote za Agano la Kale zilikuwa kivuli ya mambo yatakayokuja.
Amen.
Hasa kwa sababu sisi tulikuwa watumwa wa kiroho, tulikuwa watumwa wa dhambi, Mungu anatupa pumziko ya roho, anatupa pumziko ya nafsi. Wakati tunamwamini Yesu, anatubatiza kwa Roho Mtakatifu, tunapata pumziko ya nafsi, tunaachana na dhambi. Wakati tulifika akasema, unafundisha vizuri Bwana. Nikamwambia sasa karibu, tunaingia huko tu, karibu. Akasema okay, nitakuja. Akakuja. Neno la Mungu wapendwa, liko linatimilika mbele yetu. Mungu hapo anatimiza maneno yake mbele yetu. Kwa huu wakati vile vile Mungu ametuma ujumbe. Tuna wakati, neema siyo ya milele. Mungu anatuvumilia ili kila mtu afikie kutubu. Hasa Yesu akasema, laiti na wewe leo ungalijua maneno yapasayo amani yako. Wapendwa, hii neno la Mungu ndo amani yetu. Hii neno la Mungu ndo uheri wetu. Tulisema wakati mwanadamu hawezi akajivuna akajisifu kwa sababu ya mambo ya dunia, kwa sababu yote yatapita, yote tutayaacha, lakini kuna kitu kimoja ambacho kitakuwa pamoja nasi kwa milele, ni neno la Mungu la kweli. Tuendelee katika waraka wa pili wa Yohane 2 Jean, sijui uta Akili à l'élu et à ses enfants
Mzee kwa mama mteule na watoto wake
que j'aime dans la vérité, et ce n'est pas moi seul qui les aime, mais aussi tous ceux qui ont connu la vérité,
niwapendao katika kweli, wala si mimi peke yangu nayewapenda, bali na wote waijuao hiyo kweli,
à cause de la vérité qui demeure en nous
kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu,
et qui sera avec nous pour l'éternité.
nayo itakuwa pamoja nasi hata milele.
Wakati mambo yote yatabaki kwa dunia, wakati mali yetu itabaki, wakati utajiri wetu utabaki, wakati mavazi yetu mazuri yatabaki, wakati magari na manyumba yatabaki, kitu kimoja tutakuwa nacho kwa milele ni neno la Mungu la kweli. Ndio kwa maana mwanadamu angejivuna kwa sababu ya mambo haya yote, kwa sababu ya mambo ya mwili. Tulionyesha ya kwamba huu mwili hata hauna urithi wa uzima wa milele. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 50, neno la Mungu linasema ya kuwa mwili na damu havitariti ufalme wa Mungu. Huu mwili hautariti ufalme wa Mungu. Kwa maana mbele hatujakwenda mbinguni, Biblia inasema wafu watafufuka na mwili mwingine, nasi tulio hai tutabadilika ili twende tumlaki Bwana mawinguni. Huu mwili hauna urithi wa uzima wa milele. Huu mwili, wapendwa, hautakwenda mbinguni. Ndio kwa maana huu mwili usitume unamkosea Mungu. Huu mwili usikusukume kumkosea Mungu, kwa maana mwili utabaki. Tulisema Mungu ametuokoa nafsi, lakini mwili bado hujaokolewa. Mwili ambao unavaa ndio mwili ambao na wapagani nao wanavaa. Tamaa ambazo wapagani wako nazo, hizo hizo tamaa ziko kwa mwili wako. Kwa nini hufanye kama wao? Ni kwa sababu ya neno la Mungu ambalo unasikia. Wapendwa, tukiacha neno tutafanya mambo hata na wapagani watatushangaa. Hata na wapagani watashangaa kama tu unaacha neno la Mungu. Utafanya mambo hata na wapagani watashangaa, kwa sababu mwili hujaokolewa. Hasa tukasoma neno la Mungu linasema, kwa kuwa yeye aliyezaliwa na Mungu anajilinda mwenyewe. Kwa sababu mwili wangu hujaokolewa, kwa sababu mwili wangu ungali na tamaa, ninapaswa kujilinda. Nitajilinda mwenyewe. Nitajilinda ili nisianguke kwa majaribu. Nitajilinda ili nisianguke katika dhambi. Sasa utajilinda namna gani? Je, utajilinda ukijifungia kwa nyumba? Unasema acha nijifungie kwa nyumba nisitoke nje, kule nje kuna dhambi, acha nijifungie. Utakufa na njaa. Inabidi utoke. Sasa utajilinda namna gani? Kujilinda kwako je ni kutoa sijui mnaita kifuli tupu kadena.
Padlock. Lock, padlock.
Okay, padlock kama hiyo hiyo. Je, kujilinda kwako ni kukamata kifuli unaweka unasema ili wanawake wasinidanganye, acha nifunge hapa kwa kifuli pale ninajilinda. Je, utaweza? Hapana. Utajilinda namna gani ili usianguke katika dhambi? Utajilinda namna gani? Yesu anatupa mbinu. Yesu anatufundisha namna gani tutaepuka kuanguka katika majaribu. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 26, Mathayo 26
Mathayo 26
verset 41.
mstari wa 41.
Veillez et priez
Kesheni na kuomba,
afin que vous ne tombiez pas dans la tentation.
msije mkaanguka majaribuni.
Veillez et priez
Kesha na omba
afin que vous ne tombiez pas dans la tentation.
ili usianguke katika majaribu.
Mkristo anapata nguvu ya kuyashinda majaribu ni katika maombi. Mkristo ambaye anapuuzi maisha ya maombi, shetani atamwangusha. Ili msianguke kwa majaribu, kesheni na muombe. Kwa sababu gani? L'esprit est bien disposé,
Roho ni tayari,
mais la chair est faible.
lakini mwili ni dhaifu.
Mwili ni dhaifu, roho Namna gani? Kesheni na muombe. Luc chapitre 21.
Luka sura ya 21, Luka 21 mstari wa 30.
Luc chapitre 21 verset 36. Nyumbani mtaanza kwa mstari wa 34, lakini twende upesi kwa 36. Veillez donc
Kesheni basi
et priez en tout temps.
na ombeni kila saa.
Ombeni kila saa. Wakati unaamka omba, kabla hujalala omba, wakati unakata hatua fulani omba. Kuomba sio kufanya kama Mafarisayo. Yesu Kristo hata ametuambia wakati mnaomba msifanye kama Mafarisayo wanaosimama kwa barabara, wanaosimama katika masunagogi, wako wanapaza sauti. Mbu, hata wakati unafika kwa shule, shetani ni mwerevu, shetani haiko mbali na wewe. Omba Mungu. Kuomba si kufika kwa shule unaambia wote mnyamaze kimya, ninataka kuomba. Hapana, kwa sababu si kila mtu ambaye ana imani moja na wewe, lakini kimoyomoyo, katika moyo wako unaweza kumwambia Mungu maneno mbili. Unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa kunitoa nyumbani hadi hapa, basi mchana wa leo na ukabidhi katika mikono yako. Bwana unilinde na kuniongoza, Bwana unibariki. Wapendwa, maombi ni silaha kuu. Maombi yanafanya mambo makuu. Maombi yanatenda hata mahali ambapo sisi hatuone. Acha nitawaeleza, ninajua hii ushuhuda itawajenga. Kuna ndugu yetu mmoja ambaye alitoka kwao kwenda kusoma mbali na kwao, kama vile wengi katikati yetu wameacha wazazi mbali, wanakwenda kusoma mbali. Sasa siku moja familia yake huko nyumbani wakajisikia katika moyo wao wamuombee. Wanasikia tu katika tuombee fulani, tuombee fulani, tuombee kijana wetu. Wakakamata wakati, wakaomba Mungu, wakaomba, wakaomba. Wakati jioni ilifika, mama yake akampigia simu akamwambia, kijana wangu habari gani? Salama tu mama. Sasa umeshinda je? Kwa sababu leo tulisikia tukuombee, tulisikia tukuombee. Sasa kuna nini je, mambo huko yanaendeka? Akasema mama, Mungu awabariki. Hiyo wakati mlisikia mniombee, nilikuwa nimekwenda kufanya uasherati. Lakini wakati tu nilifika huko nikasikia kitu kinaniambia hapana, nisifanye hivyo. Nikatoka niko nakimbia. Kumbe ni maombi yenu ndio yameni. Wapendwa, maombi yanafanya mambo makubwa. Hata yale ambayo hatuyaoni, maombi yanatenda mahali ambapo sisi hatuoni. Kuna mambo ambayo Mungu anatuepusha kwa sababu tu tulikabidhi mchana katika mikono ya Bwana. Biblia inatuambia veillez donc et priez en tout temps
Kesheni na ombeni kila wakati,
afin que vous ayez la force d'échapper à toutes ces choses qui arriveront.
ili mpate nguvu ya kuponyoka mambo hayo yote yatakayofika.
Hakuna mambo ambayo yako yanatokea. Zamani wapendwa, watu walikuwa wanajikatalia kwenda kwa stadium, sijui tutasema hivyo, kwenda kuona mchezo wa mpira, sijui mpira. Watu walikuwa wanajikatalia, lakini leo mastadium zimekuja hata manyumbani mwetu. Zamani watu walikuwa wanakataa kwenda sinema. Hatutaki kwenda sinema, hatutaona, hatutaki tuone mambo mabaya. Lakini leo sinema zimeingia hata kwa mfuko wetu. Hii simu ambazo tunabeba hizi, kuna mahali ambapo ukigusa kama tu kabisa kukufanya angalisho, wanakuletea binti ambaye havai kwa simu yako tu. Hukwenda kumtafuta, lakini shetani amekuletea mkononi. Kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo shetani yuko anafanya leo. Sasa ili tuepuke mambo ambayo yatakuja, Biblia inatuomba ili tupewe nguvu, tukeshe na tuombe kila wakati. Tukeshe na tuombe wapendwa. Tukeshe na tuombe ili hii neno la Mungu, ili huu ujumbe ambao Mungu ametutumia tupate kuuishi, tupate kuutii, tupate kuuweka katika matendo, ili Mungu wakati anatuona, Mungu afurahi kwa ajili yetu. Tukeshe na tuombe. Tukeshe tuombe kila saa. Mkristo ni mtu wa maombi wapendwa. Mkristo ambaye anapuuzi maombi.
Maombi, shetani atamwangusha. Hii haya maneno ya Mungu ndo salama yetu. Haya maneno ya Mungu ndo utajiri wetu. Haya maneno ya Mungu wapendwa, ndo uheri wetu, maneno ya Mungu. Wakati Mtume Petro alielewa kama hakuna kinachoshinda neno la Mungu, kwa maana Bwana wetu Yesu Kristo alihubiri neno la Mungu, alihubiri neno la Mungu. Watu wote ambao walimfuata sababu ya mikate wote wakakimbia, wakasema neno hili ni ngumu, nani atalivumilia? Wapendwa, hata leo makanisani kuna watu ambao hawamfuati Yesu kwa ajili ya wokovu, wanamfuata kwa sababu ya mikate. Ndio kwa maana mahali pazuri pa kukutana na Yesu sio kwa kaburi la Lazaro, hapana. Wakati unamuona anatenda muujiza. Mahali pazuri pa kukutana na Yesu sio wakati anafungua macho ya Bartimayo kipofu, hapana. Mahali pazuri pa kukutana na Yesu sio wakati Yesu anagawa mikate, anawalisha watu 5,000, hapana. Mahali pazuri pa kukutana na Yesu ni Golgotha, msalabani.
Amen.
Wakati unakutana, unafika msalabani, unaona kile ambacho dhambi zako zilimtendea Yesu Kristo. Unaona kile ambacho Yesu alivumilia sababu ya dhambi zako, sababu ya makosa yako. Unaona kile ambacho dhambi zilimtendea. Ukiona hiyo taji ya miiba kwa kichwa, hayo misumari kwa mikono, misumari kwa miguu, namna gani Yesu ametundikwa msalabani uchi mbele ya wanawake na watoto, mwanaume wa miaka 33. Wapi? Mufikirie, mwanaume wa miaka 33, 33, mbele ya wanawake na watoto. Haikukuwa katika chumba namna hii. Biblia inasema ilikuwa kwa njia, kwani Biblia inasema hata wenye kupita kwa njia walikuwa wakimuona wakitikisa kichwa wakasema, ha, kama wewe ni mwana wa Mungu usijiokoe. Si kwamba Yesu alikuwa hana uwezo wa kujiokoa, lakini aliona nikijitoa hapa namna gani nitakuwa na kanisa Rongai? Nikijitoa hapa namna gani mwanangu, binti yangu fulani ataokolewa? Yesu akavumilia, akavumilia yale mateso yote, wakamtemea, wakamuongoa hata mandevu. Yesu aliteswa, wapendwa, kwa sababu ya dhambi zetu. Ukifika hapo msalabani, unaweka mikono yako juu yake, unajuta kwa sababu ya dhambi zako, unasema ni mimi ndo nilipashwa pigwa hivi, kwa sababu neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ni mimi mwenye dhambi, ni wewe mwenye dhambi, ndo tulipashwa tundikwa kwa msalaba kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini Yesu akakubali kubeba laana yetu, akakubali kubeba dhambi zetu, kubeba haya yetu hapo msalabani. Wakati unafika unaona kile ambacho dhambi zako zilimtendea, hutakuwa tena na bidii ya kurudi katika dhambi. Watu wengi wanasema wameokoka, wanasema wamempatia Yesu maisha, wanarudi katika dhambi kwa sababu hawakukutana naye. Huwezi kufika Kalvari ukarudi jinsi ulikuwa, hapana. Huwezi kufika Kalvari uone mateso ya Yesu kisha urudi tena katika dhambi, kisha upate tena bidii ya kuvua mavazi yako mbele ya mwanamke ambaye si wako, mbele ya mwanaume ambaye si wako. Hapana, manake hujafika Kalvari. Huwezi ukafika Kalvari wakati watu wanafungua bia, pofu inatoka na wewe unameza mate kwa sababu ili ujue kama mlevi ameokoka, fungua bia pembeni yake. Wakati unafungua bia pembeni yake, pofu inatoka. Wewe usiangalie mahali pengine, angalie tu hapa. Kama unaona anameza mate, unasema huyu angali, huyu angali na safari ya kufanya. Kwa sababu wakati Mungu anaokoa mtu, anabadilisha, il change même tes goûts.
Anabadilisha hata ile onjo.
Et il change tes goûts.
Ile onjo yako inabadilika.
Les choses que tu aimais avant, tu ne les aimes plus.
Vitu vyote vile ulikuwa unapenda mbele unavichukia, hauvipendi tena.
Mtu akiwa ndani ya Kristo, Biblia inasema yeye ni kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, tazama mambo yote yamekuwa mapya. Ubatizo inamaanisha nini? Ndio kwa maana sisi hatuwamwagii watu maji kwa kichwa.
Kwa sababu ubatizo unamaanisha kufa, kuzikwa pamoja na Yesu na kufufuliwa pamoja naye. Wakati wanazika mtu hawakamati udongo wanamwaga kwa kichwa, tunakuzika. Hapana, wanamzamisha, wanamfunika katika udongo. Hiyo ndio maana wakati tunaweka mtu kwa maji mengi anazikwa pamoja na Yesu, maanake amekufa kwa mambo ya dunia. Hasa fikiria wapendwa, hata kama ni mtu ambaye ulikuwa unampenda, sijui baba yako, sijui mama yako, sijui ndugu yako, akisha anakufa, ukimuona tena anakuja, unaona tu mtu ambaye alikufa anakuja, kisha anakwambia nasema mimi nende wapi? Na japo hiyo ulikuwa unampenda, siku alikufa ulilia, unaniacha, unaniacha, sema tena, sema hata kadogo. Lakini wakati tu mko mnalia, sema hata kadogo, mnasikia ona jinsi watu watakimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekufa. Mtu ambaye anakufa hana tena sehemu pamoja na watu walio hai. Kama umekufa kwa dhambi, unaonekana katika dhambi tena namna gani? Ulikuwa unakunywa pombe, kisha unasema umekufa kwa mambo ya pombe. Wapi? Mtu ambaye alikuwa anapenda bia, kama amekufa, mkimletea chupa, mnadhani atakunywa? Hatakunywa. Kwa sababu gani? Amekufa. Mtu ambaye alikuwa anapenda uasherati, hata mnamletea mwanamke ambaye hana mavazi, hata uzini naye. Kwa sababu gani? Amekufa. Wakati tunamwamini Yesu ni kusema tumekufa pamoja naye na tunafufuka katika upya wa maisha. Yote yanakuwa mapya.
Amen.
Ungalijua maneno yapasayo salama yako. Wakati Yesu anahubiri neno la Mungu, watu ambao walimfuata kwa sababu ya mikate wanakimbia. Yesu anageukia wanafunzi anawaambia, na ninyi kwa nini mnabaki? Nanyi si mwende? Ha, ingekuwa wao ungesema ehe, wanaanza na kufukuzana kwa kanisa. Lakini Petro, kwa sababu alitambua ya kwamba hakuna kinachoshinda neno la Mungu, hakuna cha thamani kuliko neno la Mungu.
Amen.
Petro akasema, tutakwenda tena wapi Bwana? Kwani tumeamini na tumetambua ya kwamba wewe unayo maneno ya uzima. Haleluya!
Amen.
Uzima hatutaipata mahali pengine, uzima ni kwako wapendwa, kwa sababu mtu ambaye hana Yesu, Biblia inasema ni mfu. Uzima ni kwa Yesu tu.
Amen.
Uzima hauko fasi nyingine. Uzima ni kwa Yesu. Neno la Mungu linasema ya kuwa mtu ambaye hana Yesu ni mfu.
Amen.
Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 6. 1 Timothée chapitre 5 verset 6. Mais celle qui vit dans les plaisirs est morte quoique vivante.
Bali yeye mlango
Wa 5 na mstari wa 6.
okay. Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai.
Mtu ambaye asiyejizuia. Mkifransa wanasema qui vit dans le plaisir.
Ambaye anaishi katika anasa.
Mtu ambaye anaishi katika anasa, washerati iko kule, pombe iko kule, hata na kuvuta na bangi yeye ule. Mtu anaishi kwa anasa, anaishi hajali na Yesu. Biblia inasema amekufa hata kama yeye ni hai. Kuna watu ambao Mungu wakati anawaona anaona ni wafu, amekufa. Petro akasema kwako ndo kuko uzima. Wapendwa, usiache neno la Mungu, usiendage mbali ya neno la Mungu. Hata wewe ni mdhaifu, kuwa mdhaifu kwa miguu ya Yesu, kwa maana ni hapa ndo Yesu anawabadilisha watu, ni hapa ndo Yesu anawafanya watu kuwa watakatifu. Hapa ni kwa neno lake. Yesu aliomba akasema, Baba, uwatakase kwa kweli, maana neno lako ndo kweli. Kadiri unasikia neno la Mungu, hata wewe ungali mdhaifu, hata dhambi Mungu ya kwamba wakati mnamwamini, wakati atawatoa, anawaita toka madhehebu, anawaita toka dhambi huku na huku, anawanyunyuzia maji ya neno lake, maji safi, ili muwe safi. Wakati anawapa moyo mpya, anawapa roho mpya, anawapa roho yake ili mpate kutii neno lake. Anasema wakati mtakumbuka maisha ambayo mlikuwa mnaishi zamani, mnajichukia, unasema ha, mimi ndo nilikuwa nafanya hivi. Hutajitambua, kwa maana Biblia inasema ya kuwa neno la Mungu lina nguvu na linakata kama vile upanga unaokata kuwili. Neno la Mungu lina nguvu, wapendwa. Neno la Mungu lina uwezo wa kumkamata kahaba, linamfanya binti wa Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa kumkamata mlevi na kumkamata mtu anayevuta hata bangi, linamfanya mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu lina uwezo. Lilimkamata Petro. Sijui. Sio Petro ambaye nitafuta kusema, nitafuta kusema Paulo. Paulo ambaye alikuwa anatesa kanisa, anaua watakatifu. Yeye mwenyewe anasema siku ya kumuua Stefano alikuwa hapo, naye akakubali, akasema mupige mawe afe. Paulo wakati neno lilimkamata, neno likamwangusha, akasema Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Akauliza, wewe ni nani Bwana? Hapana. Saulo kama vile Myahudi hangekumuita Bwana mtu yeyote isipokuwa Yehova Mungu wao. Akasema, wewe ni nani Bwana? Jibu likatoka likasema, ni mimi Yesu ambaye unamtesa. Akamwambia, Bwana, unataka nifanye nini? Haleluya. Unataka nifanye nini? Ndio hivyo, kila mmoja anapaswa kuwa mbele ya Yesu. Shida ambayo tunayo leo, watu wamekuwa wayuwaji. Watu wanajifanya wanajua mengi, wakati Mungu yuko nasema na wewe unataka useme, wakati neno la Mungu linasema naona unabishana na neno. Wapendwa, wakati Mungu anasema tunapaswa sema amina, Mungu ifanyike kwangu kama vile unavyosema. Ifanyike kama vile unavyosema. Neno la Mungu lina uwezo, wapendwa. Wakati Yesu Kristo alisema, nanyi si mwende, Petro akasema, wewe una maneno ya uzima wa milele. Wapendwa, hili neno la Mungu msiliachage hata siku moja. Ni humu ndo mna baraka, na humu ndani ndo mna uheri wetu. Neno la Mungu halitupatie tu uheri wa kiroho, lakini katika neno la Mungu vile vile mna baraka za mwili. Kwa sababu niliaidia hivyo, mambo mengine tutayaona siku ya Ijumaa inayokuja, lakini acha twende upesi tuangalie kidogo tu baraka ambazo zinapatikana katika utiifu wa neno la Mungu. Mambo mengine tutaendelea siku ya Ijumaa itakayokuja. Wapendwa, neno la Mungu halitupatie tu uheri wa roho, hapana. Katika neno la Mungu mna hata utajiri wa mwili. Katika neno la Mungu mna uheri wa mwili. Katika Zaburi 119, Psaume 119, Psaume 119,
Zaburi 119
verset 165.
mstari ya 165.
Mfuate vizuri. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi.
Kuna amani nyingi kwa wanaoipenda utukufu wako, sheria yako.
Kuna amani nyingi. Yesu alisema laiti na wewe ungejua maneno yapasayo amani yako. Kwa wale wanaopenda neno la Mungu, kwa wale wanaopenda sheria ya Mungu, Biblia inasema kuna amani nyingi. Il y a beaucoup de paix
Kuna amani nyingi
pour ceux qui aiment ta loi.
kwa waipendao sheria yako,
Et il ne leur arrive aucun Inafika, mimi nina mikoshi, nina balaa, sijui nina laana. Wapendwa, hapana. Hapana. Laana. Wewe ambao unamwamini Yesu, Biblia inasema alaaniwe yeye anayebambwa kwa mti. Wakati Yesu alikwenda msalabani, ni hapo ndo alibeba laana zetu zote. Yako nayo alibeba. Hakuna laana ambayo inaweza kumpata mtu ambaye ako pamoja na Yesu. Wale wanaopenda sheria ya Mungu wana amani nyingi, wala hakuna ole ambayo inawapata. Psaume 34.
Zaburi 34, Zaburi 34
Psaume 34, verset 10 et 11.
mstari wa 10 na 11.
Psaume 34, verset 10 et 11.
Zaburi 34 mstari wa 10 na 11.
Craignez l'Éternel, vous ses saints,
Muogopeni Bwana enyi watakatifu wake.
car rien ne manque à ceux qui le craignent.
Kwa Kiswahili ni mstari wa 9. Muogopeni Bwana enyi watakatifu wake, maana wamchao ama wanaomwogopa Mungu hawapungukiwi kitu.
Alléluia.
Amina.
Wale wanaomcha Mungu hawapungukiwi kitu.
Kitu.
Les lionceaux éprouvent la disette et la faim.
Wanasimba wapata njaa hutinikiwa,
Mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien.
bali wanaomtafuta Bwana hawapungukiwi na kitu chochote kilicho chema.
Wakati simba ijapokuwa makali yanayo, anaweza akakufa na njaa, lakini wenye kumtafuta Bwana, Biblia inasema hawatakosa kitu. Wenye kumcha Mungu hawatapungukiwa na kitu. Wapendwa, hii neno la Mungu linatupa baraka. Wakati mtu anatii neno la Mungu, humu ndani muna baraka. Ndani ya neno la Mungu muna uheri. Ndani ya neno la Mungu muna salama. Ndani ya neno la Mungu muna yote ambayo tunahitaji. Ndani ya neno la Mungu muna mambo makubwa makubwa. Tusome katika Kumbukumbu la Torati, na ni hapo ndo tutamalizia. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28, naanza kwa mstari wake wa kwanza. 28 na mstari wake wa kwanza. Si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu,
Itakuwa kama ukitii sauti ya Bwana Mungu wako
en observant
kwa kushika
et en mettant en pratique tous ses commandements,
na kuyafanya maagizo yake yote kwa upole.
maagizo yake yote. Hapana kuchagua neno la Mungu, nitaishi ili lakini ili hapana. Mimi nitachukua hii, nitatii hii, lakini hii ingine hapana. Kwa sababu neno la Mungu, tuchunge hapa katika Kumbukumbu la Torati, tutarudia hako, twende katika Yakobo. Yakobo mlango wa pili kwa mstari wa 10. Neno la Mungu, mtu hachagui nusu ambalo atatii, anaacha ingine ambayo hatatii. Hapana. Neno la Mungu inabidi kulitoa lote.
Amen.
Car quiconque observe toute la loi
Kwa maana mtu awaye yote ambaye anaishika sheria yote
mais pèche contre un seul commandement
hatendei dhambi amri moja tu,
devient coupable de tous.
na huyo anakuwa mwenye hatia kwa yote.
Na unaacha zingine. Ndio kwa maana wapendwa, hawa watu ambao wanasema wao ni wa Seventh Day, wanaamini Sabato kwa maana amri, katika amri za Mungu, Mungu anasema uheshimu siku ya Sabato. Tunawaulizaga tu, amri ya kwanza inasema nini? Sikia e Israeli, Bwana Mungu wako ni Mungu moja tu. Ya kwanza hawaishiki, wanaamini miungu tatu. Kuna Mungu Baba aliye na mandevu makubwa, Mungu Mwana pembeni, Mungu Roho Mtakatifu. Amri ya kwanza hawaikubali. Utaenda kuya tatu ama kuya nne namna gani na jambo ya kwanza hujaikubali?
Tunajua ya kwamba Mungu ni mmoja tu. Biblia tangu mwanzo hadi Ufunuo inashuhudia ya kwamba Mungu ni mmoja tu, na jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake ni Yesu Kristo. Sasa Biblia inasema wakati unatii amri moja unaacha ingine, Biblia inasema wewe unakuwa na dhambi kuhusu zote. Verset 11.
11.
En effet, celui qui a dit,
Yule aliyesema, kwa maana yeye aliyesema
tu ne commettras point d'adultère, a dit aussi, tu ne tueras point.
usizini, pia alisema usiue.
Oh, si tu ne commets point d'adultère,
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua,
mais que tu commettes un meurtre, tu deviens transgresseur de la loi.
umekuwa mvunja sheria.
Yule aliyesema usizini, ni yeye ndo alisema usiue. Yule aliyesema usiue, ni yeye tena ndo alisema usikose kusanyika. Yule aliyesema usikose kusanyika, ni yeye ndo alisema tubuni mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Ukichagua moja ambayo utatii, unaacha ingine, Biblia inasema wewe ni mvunja sheria. Sasa turudie kwa Kumbukumbu la Torati, Deutéronome 28.
Kumbukumbu la Torati
Tunamalizia hapo.
28.
Oui. Si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu,
Na kama ukitii sauti ya Bwana Mungu wako
en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui,
katika kutunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
usikie baraka zilizo katika utiifu wa neno. L'Éternel ton Dieu
ndipo Bwana Mungu wako
te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre.
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Alléluia.
Amen.
Wakati unatii neno la Mungu, Mungu atakupa kukua juu ya watu wote duniani.
Amen. Amen.
Mungu atakupa kuwa juu. Shuleni unakwenda, Mungu anakufanya kuwa juu. Kazini unakwenda, Mungu anakufanya kuwa juu. Sababu gani? Unatii neno la Mungu. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi
Na baraka hizi zote ndizo zitakujia juu yako wewe
et qui seront ton partage
na itakuwa sehemu yako
lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel ton Dieu.
utakapokuwa umesikia sauti ya Bwana Mungu wako na
Musikie sasa baraka. Tu seras béni dans la ville
utabarikiwa mjini,
et tu seras béni dans les champs.
utabarikiwa mashambani pia.
Wapendwa, baraka haziko tu Nairobi.
Amen.
Hapana. Hata vijijini huko. Hata vijijini. Kama unatii neno la Mungu, baraka zinaweza zikakukuta kule.
Amen.
Kuna watu ambao wanabarikiwa vijijini na wengine wanaoishi mjini wanateswa. Baraka haziko tu kwa mji. Baraka ni katika utiifu wa neno.
Amen.
Mahali pote unapokuwa, kama unatii neno la Mungu, Mungu ako na uwezo wa kukubariki hapo hapo.
Amen.
Tu seras béni dans la ville et tu seras béni dans les champs.
Utabarikiwa mjini, pia utabarikiwa mashambani.
Les fruits de tes entrailles,
Uzao wa tumbo lako,
le fruit de ton sol,
matunda mauzao wa ardhi yako,
le fruit de tes troupeaux, les portées de ton gros et de ton menu bétail,
na uzao wa wanyama wako, na kuongezeka kwa ng'ombe wako na ng'ombe wadogo na kondoo,
toutes ces choses seront bénies.
yote hayo yatabarikiwa.
Wakati unatii neno la Mungu, wapendwa, baraka za utiifu wa neno la Mungu zinapita hata katika vizazi, na watoto wako wanafaidika baraka za wewe kutii neno la Mungu.
Amen.
Kama unatii neno la Mungu, Mungu anasema hata watoto wako anawabariki. Hata mbuzi anayekaa kwako anabarikiwa, hata ng'ombe anayekaa kwako anabarikiwa, hata na shamba lako linabarikiwa kwa sababu unatii neno la Mungu.
Amen.
Ta corbeille et ta huche seront bénies.
Kitunga chako na chupa yako ya unga itabarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Hata wakati kuna njaa mjini, kama wewe unatii neno la Mungu, tulia. Mungu atakupa chakula mahali ambapo wengine wanakosa. Mstari wa 6.
Tu seras béni à ton arrivée
Utabarikiwa uingiapo,
et tu seras béni à ton départ.
utabarikiwa utokapo.
Hata wakati unatoa safari, huna haja ya kwenda kutafuta nabii. Nabii unitabirie hasa hii safari niende ama nisiende? Tii neno la Mungu. Kama unatii neno la Mungu, ameshasema atakubariki uingiapo, atakubariki uondokapo. Unakufa nini? Mstari wa 7. Haleluya.
Amen.
L'Éternel te donnera la victoire sur tes ennemis
Bwana atakupa ushindi dhidi ya maadui zako
qui s'élèveront contre toi.
ambao watainuka dhidi yako.
Ils sortiront contre toi par un seul chemin et ils s'enfuiront devant toi par sept chemins.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Wakati maadui wanakuja kwako kwa njia moja, Bwana atawafukuza mbele yako kwa njia saba. Ni hapo ndo unaona mtu anaamka asubuhi na watu wako wanamuona kilicho. Anasema huyo anakuwaga mlozi. Unauliza ni nini? Anakuwaga mlozi. Kwa sababu kumbe walikuja kukutafuta usiku, wakumige, wakunyonge, wakakukosa, Mungu akawakimbiza. Akawakimbiza. Mstari wa 8. L'Éternel, haleluya.
Amen.
Mstari wa 8. L'Éternel ordonnera à la bénédiction
Bwana ataiamuru baraka
d'être avec toi
ije juu yako na iwe pamoja nao kwa ghala zako zote
dans tes greniers et dans toutes tes entreprises.
na mambo yako yote utakayofanya.
Il te bénira dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne.
Atakubariki katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako.
Bwana ataamuru baraka iwe nawe.
Amen.
Wakati unatii neno la Mungu, Mungu anaita baraka. Baraka kuja hapa. Unaona huyu ni binti wangu. Unaona huyu ni mwanangu. Fatana naye. Uende pamoja naye. Hata unauza makaa, hata unauza nyanya, unasema siku gani nami nitakuwa na duka kubwa. Mungu ana uwezo wa kukubariki hata kwa uchuuzi wako wa nyanya, kwa sababu unatii neno lake. Anaamuru baraka ifuatane nawe. Kwa hiyo mambo madogo unayofanya, Mungu anaamuru baraka iwe na. Watoto wa Mungu ni watoto wa baraka. Mahali pote wanapatikana kuna baraka. Baraka zinafuatana nao. Kote ambako wanaenda, baraka zinafuatana nao. Anaamuru baraka ifuatane nao. Mstari wa 9. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint,
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu
comme il te l'a juré, lorsque tu observeras le commandement de l'Éternel ton Dieu
kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
et que tu marcheras dans ses voies. Tous les peuples verront que tu es appelé du nom de l'Éternel
Na mataifa yote ya dunia watakuona kwamba umeitwa kwa jina la Bwana,
et ils te craindront.
nao watakuogopa.
Haleluya!
Amen.
Watu wote wataona kama unaitwa kwa jina la Bwana, nao watakuogopa.
Amen.
Wakati unatii neno la Mungu, watu hawana urahisi wa kukuja kukuelezea hata mabaya ya watu. Wakati unajua wewe ni mtakatifu, unaishi neno la Mungu, achana na huyo. Ukienda muelezea hata kutobola tu. Hata kutobola tu. Kwa maana Mkristo hapaswi kukubali wakati wanakuja kumwelezea mabaya ya mtu na huyo mtu haiko. Ndugu, ukitaka watu waache kuwa wanakuelezea mabaya ya watu, wakati anakuja kukuelezea anakwambia, ndugu Ruben, unajua kile ambacho ndugu Elia alifanya? Usikuwa namuona hapo kwa kaya ukazani ni Mkristo, mimi nilimuona. Unamwambia ndugu, subiri kidogo, ninaenda choo. Naenda choo, nakamata simu, ndugu Elia, kuja kwanza nyumbani. Ndugu Elia anakuja. Kisha Ukikisha unamwambia sasa, ndugu, rudia katika yale maneno ambayo ulikuwa unanielezea kuhusu ndugu Elia. Aha. Unaona sasa, unaona sasa. Wakati unatii neno la Mungu watu watakuogopa. Watu watakuogopa. Twende tumalize, saa zetu zinaisha. Voilà, voilà, ils te craindront. 11. L'Éternel te comblera de bien.
11. Bwana atakufanya uwe na wingi wa mali.
Alléluia.
Amen.
Bwana anakufanya uwe na wingi wa mali. Unakosa na mahali pa kuweka mali. Il te comblera de bien
Atakufanya uwe na wingi wa mali
en multipliant le fruit de tes entrailles,
na uheri katika kuzidisha uzao wa tumbo lako, uzao wa wanyama wako, uzao wa ardhi yako,
le fruit de tes troupeaux et le fruit de ton sol, dans le pays que l'Éternel a juré à tes pères de te donner.
katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba
L'Éternel t'ouvrira son bon trésor.
Bwana atakufungulia hazina yake njema.
Alléluia.
Amen.
Bwana anakufungulia hazina yake njema. Il t'ouvrira son bon trésor.
Atafungulia hazina yake njema
Hazina yake njema ni nini? Le ciel.
mbingu.
Haleluya.
Amen.
Bwana anakufungulia mbingu, baraka zinaanza mwagika, baraka zinashuka. Ndugu, hata kama unapita katika mateso, vumilia, tii neno la Mungu. Ameshaahidi ya kwamba atakufungulia hazina yake nzuri. Pour envoyer à ton pays la pluie en son temps
Naye kukunyeshesha mvua kwa wakati wake,
et pour bénir tout le travail de tes mains.
kubariki kazi zote za mikono yako.
Tu prêteras à beaucoup de nations
Nawe utakopesha mataifa mengi,
et tu n'emprunteras point.
wala wewe hutajikopesha.
Alléluia.
Amen.
L'Éternel fera de toi la tête
Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia.
et non la queue. Tu seras toujours en haut et tu ne seras jamais en bas.
Utakuwa juu tu, wala huwezi kuwa chini.
Lorsque tu obéiras au commandement de l'Éternel ton Dieu,
Utakapoyasikia na kutii maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo,
que je te prescris aujourd'hui, lorsque tu les observeras et les mettras en pratique, et que tu ne te détourneras ni à droite ni à gauche de tous les commandements que je vous donne aujourd'hui pour aller après d'autres dieux
na kuyaangalia na kuyafanya, wala usipogeuka kuume ama kushoto kwa maagizo yote nikikupa ninayokupa leo, kwenda mkono mwingine kwa miungu mingine na kuitumikia miungu mingine.
et pour les servir. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya asubuhi ya leo, Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Tutasimama ili tuombe kidogo.
Amen.
Nipe saa moja nawe Yesu, nikichoka huku duniani, hata nikiona vita kali, wanistarehesha siku zote. Nipe saa moja nawe, kwani giza iko dunia, natamani kukukaribia, kusikia Kama asubuhi ya leo na yule ambaye amesikia neno la Mungu linamchoma kwa moyo na anataka kumpa Yesu Kristo maisha yake na kukubali kubatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu Kristo, kama uko onesha tu kwa mkono, kinua mkono wako. Yule ambaye anakubali kumwamini Yesu Kristo, kumpa Yesu Kristo maisha yake na kukubali kubatizwa katika maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, kama uko, nyosha mkono wako juu, tutakuombea Mungu na tutakubatiza kwa maji katika jina la Yesu Kristo. Hakuna. Leo ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu anakupenda, angali anakuvumilia. Kama unakubali kumfuata, kama unakubali kutia neno lake katika matendo na kulitii, baraka zote ni zako. Yesu atakuongoza, atakuwa baba kwako, na utakuwa mwana wake ama utakuwa binti yake. Yesu anakupenda. Basi kama hakuna, sisi tunahubiri, lakini Mungu ni yeye ndo anaokoa, na anaokoa ni kwa wakati wake. Kama hakuna, basi kila mmoja apate nafasi ya kuomba Mungu kulingana na neno ambalo amesikia. Kila mmoja awe na maneno machache ya kumwambia Mungu, kisha ndugu yetu atakuja kumaliza ibada. Tuombe Mungu sote.